Na mimi pia nilipata panja mara tatu, ila namshukuru sana Mungu.
Ulipata pancha? Ulikuwa una tairi nyingine ya spare ama ni ile ile moja?
Hapana, ni ile ile tu moja ile.
Ulifanyeje sasa?
Na
Ulifanyeje?
ikipata panja ninaziba.
Ah, wewe mwenyewe unajua kuziba pancha?
Ndio.
Okay, ulipata pancha mara ngapi mpaka kufika Dar?
Mara tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Umepata pancha mara tatu.
Ndio.
Na ulipumzika vituo vingapi? Maana kuniambia kwamba ulitoka Kigoma moja kwa moja bila kupumzika mpaka Dar, pia hiyo nitakuwa na maswali mengi sana. Ulikuwa unapumzika wakati gani?
Ikifika mida ya saa 3 usiku napumzika
Unalala sehemu gani?
mapolini.
Ulikuwa uogopi?
Hapana kabisa, maana nikifika kwenye miji ya watu nani moyo unakataa.
Kulala kwenye nyumba za watu?
Ndio. Nikitembea kutoka hapo kwenye senda, nikifika kwenye vichaka, Mungu ananishushia neema ya kupita. Yaani ananikataza kabisa, kama miguu anaifunga, napita mule porini nalala.
Polini kabisa.
Ndio.
Kutoka Kigoma, kituo chako cha kwanza cha kupumzika ulipumzikia wapi?
Nilipumzikia Tabora kabla hujafika Tabora mjini.
Ndio kwa mara ya kwanza unapumzika hapo kutoka Kigoma.
Ndio. Ndio.
Kituo cha pili?
Kituo cha pili ni kuja kupumzikia kabla hujafika mji wa Singida. Na ndio.
Okay. Kituo cha tatu?
Kituo cha tatu nilikuja kupumzikia Dodoma huku kabla hujafika Dodoma. Ndio.
Njiani kuna tisha sana, hasa nyakati hizo za usiku, unazolala polini na nini. Hukukutana labda na wanyama na vitu vya kutisha usiku?
Sikukutana hata chochote, maana namshukuru sana Mungu amenifikisha salama. Yesu ndio anajua mwenyewe
Yeah. Amen.
makuu aliyonitendea.
Ulisema ulibeba mchele kwa ajili ya kupika kwa kuomba kwa watu kupika. Ulifanikiwa kuomba watu sehemu ya kupika na wakakusaidia, ama ilikuwa ni changamoto pia kupata sehemu ya kupika?
Hapana kabisa, maana pale ambapo nikiamua kwamba hapa nimepata njaa, nikipita kweli wananipokea vizuri na wananipatia sufuria, lakini wanakataa.